Mpenzi mtazamaji wa M-online Channel, karibu kwenye show ya Kijanja, show ambayo itakupa wewe, itakutoa stress, show ambayo utaenda kuhadithia wenzako pia unaipata hapa hapa kupitia M-online Channel. Na hapa nipo Mr. Fly City Village, ambako huku sasa kuna bata choma, kuku choma, samaki, swimming, gym na vitu vingine vingi sana. Lakini kilichonileta hapa na kwenda kupiga story mbili tatu na mshikaji wetu ambao yeye anafanya harakati za game, tutakwenda kujua sasa, je, game likoje la kibongo bongo, inalipa ama vipi? Mziki unalipa, mziki haulipi, tutakwenda kujua. Ungana na mimi moja kwa moja. Langu jina Kamota Masurprise, ambao nimepewa na wazazi wangu wawili. Eh bana, karibu kwenye show ya Kijanja mtu wangu. Na mpenzi mtazamaji wa M-online Channel, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba niko na mtu leo, na hapa niko na Blaza Jonathan, na yeye atajitambulisha mwenyewe kwamba ni nani na anafanya nini.
Yes. Okay, kwa majina anaitwa Jonas John Amos Muniga, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma.
Harakati za mziki ulianza mwaka gani?
Ya, nimeanza harakati za mziki 2003, nikasimama kama kwenye kwaya kabisa kama mwimbaji ambayo nilikuwa mwalimu wa kwaya ya watoto wa Sunday School.
Mafanikio kwenye hiyo kwaya yenu ambayo kwa mnaimba,
Mafanikio ambayo nimepata huko kwenye kwaya, nimepata ujasiri, nikapata uwezo wa kufundisha, nikapata ujuzi wa kuimba zaidi.
na kwanza umeimba sasa, umesharekodi nyimbo yoyote?
Ya, nimekuwa nimerekodi hapa mpaka sasa hivi nimerekodi nyimbo 7. Ya, ninazo nyimbo 7 lakini sijafanikiwa kutoa video.
Bana, tunataka kusikiliza kweli. Kwa hiyo unaimba kweli? Umesharekodi kweli? Sasa tunasema tu nimeimba.
Kwa hiyo uamini?
Mtazamaji pale atakuwa ajue kama kweli unaimba, una karama uimbaji au ndio hivyo hivyo.
Okay. Unataka nikupe wimbo?
Nataka uambie watazamaji wetu.
Baraka, baraka, baraka nazisubiri. Baraka, baraka, baraka nazisubiri. Walisema maneno mengi juu yangu mimi kuwa sitabarikiwa mpaka uzeeni, lakini leo nawaambia waziwazi kuwa sitoki hapa bila baraka zangu. Lazima leo nitoke na baraka, majumba, magari na pesa nazo nitapata.
Nyimbo umesharekodi?
Ya, wimbo uko kamili.
Umerekodia studio gani?
Nimerekodia studio ya Arusha inaitwa Gigi Studio ya Arusha.
Arusha. Kwa nini usirekodi hapa Kilimanjaro?
Kilimanjaro nishawahi kufanya harakati hizo za kurekodi, lakini sijapata studio kweli ambayo imekidhi vigezo vile ninavyohitaji.
Na umeshafanya video hizi nyimbo?
Hapana, sijafanya.
Kwa nini?
Bado sijaweza kupata uwezo wa kufanya video, fedha.
Mtazamaji, ana nyimbo 7 au bwana, ana nyimbo 7 ambazo tayari amesha rekodi hizo nyimbo. Na katika hizo nyimbo, je, katika harakati zako za muziki wewe, umeshaishirikishwa na msanii yote mkubwa au kuimba na msanii yote mkubwa wa injili hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Ya, nishawahi kushirikiana na mwimbaji mmoja tena, Apostle marehemu John Komanya. Bahati mbaya tushatangulia mbele za haki.
Kumanya huyu huyu unamsikia mimi?
Yeah, huyo aliimba Zawadi na ni mimi.
Wewe umeimba nyimbo gani?
Tulimba wimbo wa Shilo.
Shiro.
Shilo. Yeah.
Mtazamaji wangu wa M-online Channel, nadhani umemsikia. Jamaa ameshirikishwa na Komanya, ni msanii mkubwa sana East Africa, ambapo yeye alipata nafasi ya kushiriki nyimbo. Nyimbo inaitwaje?
Shilo.
Shiro. Hem tupe hiyo Shiro kipande cha wewe.
Kipande hicho mimi.
Yeah.
Yeah. Nimepata kuishi, nimepata kuwepo, nimepata kudumu, nimepata urithi mimi, nimepata kupona tangu nilipokimbilia, nacheka na furaha mimi kuwepo Shilo.
Shiro. Shiro. Bana, sauti sina. Sauti sina. Na sasa umeimba na msanii mkubwa. Uliishia wapi sasa?
Naweza nikasema kwa masikitiko makubwa, nilikuwa nategemea sana kutoka kupitia kwake kwa sababu ni mtu mkubwa sana. Alikuwa ni mtu mkubwa, lakini bahati mbaya au bahati nzuri Mungu kampenda zaidi. 2015 mzee akaweza.
Kama amefariki dunia. Kwa ukashindwa tena kuwa na
Kuanzia kipindi hicho nikawa kabisa sina hata nguvu. Unajua kama mtoto ukiwa na mzazi, baba yule ndio alikuwa anakusaidia katika kusoma, kifariki lazima utarudi nyuma kidogo ili uweze kujikwamua. Hapo baada ya hapo kufariki ndio nikaanza Kama 2016 nikaanza.
Na sasa umerekodi nyimbo 7 na imani utakuwa na crew nzima, utakuwa na management ambayo inaweza kukusababisha nyimbo nzuri.
Hapana, sina.
Uliwezaje kurekodi nyimbo 7 ikiwa huna management?
Kidogo kidogo hivi hivi kudunduliza mpaka tunadaiwa, muda mwingine tunadaiwa kule studio, muda mwingine tunagombana na maproducer pale. Eh bwana, mbona huji kumalizia wimbo wako bro? Hela. Wimbo unakaa miezi 6, miezi mwaka mmoja.
Oh, unarudi. Hebu niambie sasa, wasanii wengi wa nyimbo za Injili, wasanii wengi wa kuigiza, wasanii wengi ambao wanafanya mambo ya nyimbo za dini pia, mara nyingi sana wakishafanya nyimbo zao, wakishafanya vitu vyao, mara nyingi sana hawapigi hatua, vinaishia kuwa chini ya uvungu. Hili ukako umejipangaje?
Mimi kiufupi kama nilivyokuambia, nimeanza muda mrefu mpaka hapa nimeenda kidogo kidogo. Ni kweli natamani kufika mbali, lakini niko naangalia nitafikaje. Sina management. Management ikija nitafika mapema, lakini management isipokuja huenda muda mwingine nikakwamia hapa hapa au muda mwingine nikasonga mbele kulingana na vile ambavyo nitakuwa napata pesa.
Unahisi ukipata management unaweza kupiga hatua?
Tena sana, asilimia kubwa.
Asilimia kubwa sana. Na mpenzi mtazamaji, nadhani umemsikia jamaa anahitaji management kwa mtu wote ambao ameguswa, ambao anaweza kumsupport ndugu yetu, pia ana kipaji, mmesikia uwezo wake, tumsupport ili kuishe inakuwa. Lakini kitu ambacho nimekiona katika wasanii wengi Tanzania au hususan wa mkoa wa Kilimanjaro, wanafanya kazi nzuri sana lakini wanashindwa kumove kwenda mbele. Matokeo yake kazi zile zinakuwa ziko chini. Tumeona Bongo Movie Kilimanjaro imekufa, wasanii wa muziki wa Bongo Flava Kilimanjaro wamekufa, yani kila kitu kimekufa. Mimi siku moja, yani kila kitu imefyeka mbele kabisa. Kwa tunashindwa kueleza nini kwamba je, wenyewe wasanii wanashindwa kusimama wenyewe kama wenyewe. Wewe kama wewe Jonas, mikakati yako ikoje kuhakikisha sasa unapiga hatua na kusonga mbele zaidi?
Aha, mimi kiufupi kwanza nimejipanga. Japokuwa nahitaji kupata management, nimejipanga kwanza mimi binafsi nianze kujitangaza. Umeona? Nitajitangazaje? Kuna media zipo hapa mkoani Kilimanjaro, nitapeleka pale, japokuwa sitaweza kupata ule uwezo wa kwenda kufanyia interview kama inavyotakiwa kama wasanii wengine wakubwa wakubwa wanafanya, lakini vile nitakavyopeleka wimbo wangu ukipigwa pale, na kama kuna mtu ambaye ataguswa akisikia huo wimbo ataweza kuchangia kidogo ili tuweze kufanya interview, lakini sana sana nahitaji kwanza kupata management.
Unadhani ukipata management ndio wewe utakuwa umeinuka kisanaa?
Ya, nina imani kubwa sana kwa sababu tukiangalia hata waimbaji wa kina Rose Muhando tunasikia kwamba wapo kwenye mikataba na kampuni fulani. Hizo kampuni ndo manager, ndo management zao. Umeona? Tunaweza kusikia kwamba wakina Christina Shusho wameanza chini ya mikono ya watu fulani mpaka sasa hivi wamefika level ya wao wenyewe kujiendesha kwa sababu wameanzia chini ya mikono. Nafasi unayo kubwa sana ya kunisupport wewe. Mimi ninayo nafasi kubwa sana ya kutengeneza maisha yako yakawa mazuri zaidi hapo ulipo. Na wewe pia una uwezo mkubwa sana wa kusababisha maisha yangu yakawa mazuri zaidi ya hapa yalipo. Kwa nini nakwambia hivyo? Una pesa na mimi nina karama ndani yangu. Wakati tutakapokuwa tunafanya kazi, ukiwa na maumivu ya pesa zako, ukiheshimu pesa zako, na mimi nikaheshimu kipaji nilichonacho ndani yangu, hakika tutafika.
Mtazamaji wa M-online Channel, umemsikia Jonas John, mwimbaji wa nyimbo za Injili, anahitaji management, anahitaji supporter. Wewe ambao umeguswa na huyu kijana, wakati wako hana management kabisa, uwanja uko wazi. Asante kwa kuwa na mimi, langu jina kama utaka kama kawaida. Asante sana kwa crew nzima ya M-online Channel, pamoja sana. Next week tutakutana, sijui tutakuwa na nani, tutakutana. Bye.
M-Online.